Salvation. Earthly life. Now, wakati uko hapa na wakati uko hapa, ukiwa kwa ulimwengu, shetani anakupenda for free, sababu wewe ni wake, hana hasara. You belong to the world and you will die in the world, na utaenda mbinguni. Hakupigi vita. Amen. Si umenielewa vizuri? Hakupigi vita. Wewe uko ulimwenguni, kula raha, ponda raha, chukua mabwana za watu, nenda uganga, amuka, endelea na maisha. Lakini siku ile you will cross over to this kingdom, the kingdom of God. Na ukiwa hapa ulimwenguni, wewe sio enemy wa Mungu. Umenielewa? Ukiwa ulimwenguni, wewe ni mwana mpotevu tu, wewe sio adui ya Mungu. Mungu anakupenda na hataki ukufie ulimwenguni. Kwa hivyo there will be no attack from God. God will never attack you in the world because you are in the world. He wants you alive, not dead. He wants you healthy, not sick. He wants you rich, not poor. So God will never attack you in the world. The devil will never attack you in the world because you belong to him. Amen. That is why here in the world, no more worries. Kula raha, ponda raha, fanya usherati, amuka, kunywa pombe, endelea na maisha. Na pia bado nitakwambia benefits za kukaa kwa Mungu. Amen. Lakini siku ile umecross to the kingdom of God, shetani anauliza why, how, what for? Nitakuonyesha. Siku ile umeokoka, the Bible says the devil, our enemy, our accuser. Sasa ukicross huku ataanza. Lakini the Bible says we are covered and bought by the blood of Jesus. Ukicross huku umefanyika completely mali ya Mungu, completely adui ya shetani. Na maandiko yanatuambia tuwe na imani ambao ndio ngao ya kuzuia mishale ya moto ya adui shetani. Narudia, tuwe na imani ambayo ndiyo ngao ya kuzuia mishale ya moto ya adui shetani. So ikiwa wewe umepuuza hilo neno na umeokoka and you lack faith, mishale itaingia. Amen. Si tumeelewana? We don't read the Bible. So because we don't read the Bible does not mean that they are not written in the Bible. Those words are in the Bible. Shetani atakuzuia, atakurushia mishale na wewe utasema jameni, hey, mimi nasikia kuchoka, nitakufa, nitaacha watoto wangu. Wewe nenda ununue jeneza, kukufa unakufa. Because without faith we cannot please who? God. Minus faith hatuwezi mpendeza Mungu. Na imani ni kinga, hizo ni vyombo. Imani ni kinga, ngao. Amen, ambayo inazuia mishale ya moto. Na wewe ushasema, hai, vile nasikia naugua, mimi nitawaacha, mjipange tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ambapo umetoka ulimwenguni ukaja hapa, hii ndio maana sasa kuna vitu viwili vitakusaidia. The kind of spiritual food you eat, neno lile ambalo unafundishwa ndio litakupa nguvu katika mwili wako wa kiroho, upigane vita ushinde. Ukipewa uji kila siku na maziwa, Ndugu yangu, utakuwa mdhaifu na utagongwa na shetani. Hiyo ndio maana wanasema tafuta mahali ambapo utalelewa na injili ya kweli, sio abebi chololo apelepele. Ukilala hivi unaambiwa ukweli, ukikasirika unapanda gari unaenda. Amen. Namba 2, tafuta madhabahu yaliyo na nguvu. Yesu anasema ya kwamba Baba, wote ulionipa nimewalinda kwa jina ulilonipa na wako salama wote. So kwa maombi ya babako wa kiroho unaweza kulindwa hata kama uko mdhaifu kiroho. Lakini kama pasta wako anategemea sadaka yako, hawezi kufanya hiyo maombi. So ikiwa umeingia katika uokovu, ujue wewe ni nani. Hii siku moja nitafundisha jinsi ambavyo ukiingia kwa wokovu uwe na nini na nini na nini ikusaidie ufanikiwe. Hakuna haja nifanikiwe na wewe unaanguka. Hapana. Nitakufundisha, you also practice that. Now about dreams, mimi nimeteseka kwa ndoto. Ndoto zimenitesa kwa sababu ya kutojua kwangu. Na wewe nitakufundisha leo ili usiteseke.